Tumsikilize rais akitutambulishia mchezaji wetu mpya, na utaratibu huu rais ataueleza wa wachezaji wengine ambao tutaendelea kuwatambulisha. Rais mteule wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, umma wa Tanzania milioni zaidi ya 30 walioko kwenye TV wakiongozwa na hawa wananchi walioko ndani zaidi ya 1000 wanasubiri utambulisho wa kwanza katika mkutano mkuu baada ya transformation. Uwatambulishie na uwaambie ni nani, na mchezaji atapata salamu, nafasi ya kusema japo salamu alaykum. Karibu sana rais mteule wa mabingwa mara nyingi zaidi wa Tanzania, Young Africans Sports Club.
Yanga oye! Mabingwa oye! Hii ndio Yanga mimi ninayoipenda. Yanga ambayo ikiamua inatekeleza. Na hiyo dhamana mliotupa ndugu wana Yanga, tunakwenda kuitekeleza kwa vitendo. Kuna watu leo walikuwa wanasema watakuitingisha nchi, si ndio? Sidhani hata kitongoji hiki kama kimetingishika. Sisi tunakwenda kuitingisha Uingereza. Kitambulisha kwenu Gael Bigirimana, mchezaji wa kwanza kutoka kwenye ardhi ya ligi kuu ya EPL, English Premier League, anakuja kucheza Young Africans. Sisi hatuwachukui watu wapo kwenye viwanja vile vya matope matope kule. Sisi tunachukua watu wamecheza ligi kuu ya Uingereza. Nani anaweza? Nani anaweza? Alafu sio zile timu zile sijui zinacheza wapi kwenye mashindano ya ng'ombe. Newcastle United, mabingwa wa ng'ombe, amtambulisha kwenu Gael Bigirimana. Gael Bigirimana is green and yellow. Makofi kwake jamani.
Sio sawa. Huyu ni rais.
Yanga, kwa heshima na taadhima, niliwaahidi jana na siku zilizopita ya kwamba tutafanya usajili wa kishindo. Tumesajili wachezaji watano. Kuna watu walikuwa wanasema Mayele anatakiwa na Kaizer Chiefs. Sisi tunasajili wachezaji kutoka kwao, sio wao waje kuchukua wachezaji kwetu. Sisi tunachukua kutoka kwao. Lakini pia kuna watu walikuwa wanasema oh, sijui kuna mchezaji fulani hawezi kwenda, hawezi kufanya nini. Tumemrudisha nyumbani Bernard Morrison. Lakini leo kwa hadhi ya mkutano huu tumemtambulisha mchezaji Gael Bigirimana, mchezaji ambaye amepita kwenye vilabu vikubwa duniani. Amepita Coventry, lakini ametoka hapo amekwenda kucheza Newcastle United. Haji rafiki yangu, wale Manchester mwaka huu sio watakuwa ngapi? Sababu matajiri Newcastle ashachukua timu. Sijui Manchester mtakuwa ngapi. Anyways, tuache. Lakini zaidi ya hapo kuna wachezaji wawili ambao wanakwenda kuhitimisha dirisha letu la msimu huu wa 2021-22. Nipasue nisipasue? Bwana, tufanye kitu kimoja. Tutatangaza saa 9 usiku leo. Young Africans haipangiwi, sio? Saa 9 usiku leo, washa simu yako, tutamtangaza mchezaji mmoja kama zawadi ya Idi.
Hayo wiki ijayo siku ya Jumatatu, inategemeana na flight yake. Amina utaniambia flight yake. Anakuja lini wetu? Hebu niwaeleze. Subiri ni Wayanga hapa hapa tupata majibu. Sisi watu wa maamuzi, mnajua sisi Young Africans. Sisi ni watu wa vitendo. Hatufanyi siasa sisi. Jumatatu usiku tunamtangaza mchezaji mmoja anatoka West Africa. Mchezaji huyu amecheza Rayo Vallecano, Spain. Najua wenye akili wameshajua, kakaangu Neo ameshamjua ni nani. Tutamtangaza Jumatatu usiku. Wanayanga, hii ni heshima kubwa sana mmetupa, na nisingependa uchaguzi huu uingie. Najua tumeshapoteza muda mrefu sana, ingawa ni haki ya wapiga kura na wanachama wameamua jambo la msingi sana. Viongozi wa matawi haya ambao wamehudhuria hapa ni haki yao ya msingi ya kupiga kura. Kwanza tujipongeze kwa kukubali wenzetu kupiga kura. Na ndugu mwenyekiti, umefanya jambo la maana kuwauliza wanachama haki yao ya kimsingi kabisa ya kutoa ridhaa kwamba wajumbe hawa wapiga kura au hawajapiga kura. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati yako.